Timu, maana yake tutapata pesa na income ya kufanya investment sehemu nyingine. Lakini ukitaka kila safari uende, then timu itasave saa ngapi? Timu itasave saa ngapi? Kwa sababu katika mafanikio makubwa tunayopigania katika timu zetu hizi, lazima timu iwe na capital, timu iwe na mtaji. Timu inapokuwa na mtaji ndio unaweza kuwekeza zaidi na kuweza kuleta mafanikio zaidi. Nije hoja yake, anasema alianzisha magrupu ya Simba, yale magrupu ya Simba alihakikisha kuwa watu wanawafuata matajiri, anawaomba hela, timu wanaenda kulala kwenye hoteli nzuri, wanalipia nini, kipindi cha timu kipo katika wakati mgumu. My brother, yani from nowhere mtu mzima kama wewe unasimama kwa sababu nilikuwa nawachangisha watu kwa sababu ya timu. Nani alifanya auditing ya hicho ulichokuwa unakichangisha? Kilikuwa kinamfikia nani? Auditing yake ya matumizi na kilichobaki nani alikuwa anakifanya? Mbona hajatupa ripoti? Leo tukisema kuwa alikuwa anachangisha timu alikuwa anawalaghai watu kwa anapeleka hela kwenye timu ili mradi anazitumia katika shughuli zake za binafsi, atakuwa ameongea, itakuwa nimeongea urongo? Itakuwa sijaongea urongo. Huwezi kuchangisha pesa kwa watu, huwezi kuchangisha pesa kwa wadau au watu wako wanaojua kwa sababu ya timu, then ile pesa haina auditing yoyote. Ile pesa haina maelekezo ya matumizi, haina maelekezo yake imepelekwa, haina. Unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema mimi nilikuwa nachangisha watu kwenda kulipa hoteli. Ulipe hoteli, tupe receipt ya hoteli ulizokuwa unalipia. By professional. Tupe hoteli ya hoteli ulikuwa unalipia kiasi gani? Oh, nilikuwa nahakikisha wachezaji wanakula vizuri. Tuonyeshe receipt ya wachezaji walikuwa wanakula kiasi gani, pesa ya shilingi ngapi, na ile ubaki ilikuwa inakwenda wapi? Kwa namna moja au nyingine, yeye alikuwa anaitumia timu kwa manufaa yake binafsi, na ninaweza nikasema maendeleo yake yeye binafsi yametokana na pesa ambazo alikuwa anachangisha pembeni kwa sababu ya timu. Nimejaribu kuwahoji viongozi wote wa timu, pesa alizokuwa anachangisha nani? Anasema wachezaji walikuwa wanalala sehemu mbaya, nilikuwa nahakikisha kwa wachezaji wanalala sehemu nzuri. Atupe proforma invoice ambayo ilikuwa inaotoka inaonyesha kuwa na proforma invoice ni hapa, malazi ya hoteli ya wachezaji hapa 60, gharama yake hii. Atupe invoice ya malipo iliyokuja kutoka kwake, kwa sababu Simba ni taasisi, haiwezi kulipa kiholela. Lakini atupe receipt ya kuonyesha kuwa Simba ililala hoteli fulani, mimi nilichangisha na fulani nikatumia hivyo. Kwa hiyo yeye alianzisha magrupu yake ya WhatsApp, yeye alikaa kwenye magrupu yake ya WhatsApp kwa sababu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Asitumie kigezo cha kuisaidia timu. Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa na kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo na sisi tutaiacha na yeye ataiacha na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama waache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuwaza kigezo cha kuisaidia timu. Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa na kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo na sisi tutaiacha na yeye ataiacha na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama kawaida. Namuonya Haji ametoka kwenye Simba, basi awaache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuanza kumjibu Haji. Haji sasa hivi sio yeye hayupo katika management. Haji amekuwa ni shabiki kama shabiki mimi, ni shabiki kama shabiki wewe, ni shabiki kama shabiki mwingine. Kwa hiyo haiwezekani taasisi kubwa kama ile Simba kujibizana na mtu mmoja kama Haji, which is very wrong. Asitokee. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuwekeza zaidi, wanachotakiwa kufanya ni kutupa raha sisi mashabiki zaidi, lakini kikubwa zaidi wahakikishe Watanzania na wanasimba wanapata manufaa na timu yao, uwekezaji uonekane. Na nichukue nafasi hii kumuomba radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Barbara kwa kashfa, fedheha mbaya zilizotoka jana kupitia Haji Manara. Zile ni fedheha za mtu ambaye sio mweledi, sio mwelewa, hana taaluma, hana ethics za kuisemea taasisi kubwa. Lazima utofautishe taasisi kama Simba na huku tunavoropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utofautishe vitu viwili. Ukishindwa kutofautisha vitu viwili unajivua nguo kama alivyojivua Haji Manara. Kama alikuwa anategemea anamdhihaki Barbara au anamfedhehesha Mo, nimwambie tu ameula wachuya. Hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, nimwambie kila tajiri atakuwa anamuogopa sasa hivi. Kwa sababu wewe nikija kukosana na mimi utaita presi, utanidhihaki, utaweka wazi siri zangu. Na nimwambie kuanzia leo hakuna tajiri hata mmoja atakayeruhusu siri yake ashare na yeye, hata mmoja hatotokea.
Kwa sababu wameshajua tabia yake, wameshajua ni mtu wa kalima gani. Na ukiona binadamu wa aina hii unaongea vitu vya ndani, akiondoka mkigombana na vitoa nje, hafai. Na ndio maana hata mahusiano yake, ndoa yake ya kwanza ilivunjika, na hisi hajui kustahimili na vitu kuweka ndani ya nyumba. Kwa sababu kigezo kimoja, mtu angalia ahlal baiti nyumbani kwake, anaishi vipi nyumbani kwake. Nani asijua kama Haji ndoa yake ya kwanza ilimshinda? Kwa naweza nikasema alikuwa anatoa vitu vyake vya ndani kuvipeleka nje. Ile ilikuwa ni alarm na ishara tosha kwa management ya Simba kujua huyu mtu tunayekuwa naye sio vikao vyote anatakiwa aingie. Vikao vingine anatakiwa akae pembeni asubirie. Sio kila kitu aambiwe apewe siri. Matokeo yake ndio hivyo, anakwenda kuongea vitu vya ndani ambavyo vinaonyesha kabisa ni vile ndio tabia zake. Asipobadilika hata hii ndoa yake ya pili na Waida itamshinda. Lazima ajue vitu gani vya kuongea na vitu gani vya kutokuongea kwenye jamii. Sisi wote tuna siri kubwa na siri za taasisi, lakini siwezi kuziongea hata niondolewe vipi. Siwezi kuziongea kwa sababu zile zilikuwa ni siri za kampuni na siri ambazo nilikuwa katika utendaji wangu, vitabaki kuwa ndani ya mioyo yetu. Ndio binadamu unatakiwa uishi hivyo. Usiropoke tu from nowhere. Wewe unatoka unakebea uwekezaji wa Simba, wa Mo alioweka pale. Kwa hiyo unaweza ukamhoji Mo. Ukamhoji uwekezaji aliofanya Mo. Hivi Mo leo Mo hakutaka umaarufu? Nimwambie umaarufu wa Mo yanaweza kuufikia. Mo umaarufu wake angalia na watu waliomfanya kuwa maarufu. Alafu yeye naye angalia umaarufu wake na watu waliomfanya kuwa maarufu. Ni vitu viwili tofauti. Mo watu wake na chemistry ya watu wake ni watu tofauti, ambao chemistry na watu wa Haji Manara ni vitu viwili tofauti. Wewe nenda kwenye ukurasa wa Haji Manara, watu waliomfollow. Alafu nenda kwa Mo, watu waliomfollow Mo ni vitu viwili tofauti. Watu waliomfollow Mo ni watu ambao ma entrepreneurship, watu wawekezaji, wasomi ndio wamemfollow Mo. Nenda kwa Haji, watu waliomfollow ni watu wakuta mtu sijui mtu wa nini, boda boda, sijui si wadharau, lakini ni watu ambao sio watu ambao tunasema ni watu wa kaliba fulani. Ni watu wawili tofauti. Huwezi kusema Mo anataka umaarufu. Mo ni maarufu kuliko anavyofikiria. Mo ni maarufu across the country. Mo ni maarufu kutokana na uwekezaji aliofanya. Mo ni maarufu kweli kweli mkubwa. Mo anafika kwenye taifa la watu, rais anajua mtu fulani amekuja kwenye taifa langu. Sasa Haji akaenda taifa gani anaweza kujua rais akajua kuna mtu kaja? Haiwezekani. Yeye abaki kuwa maarufu ndani local. Lakini Mo hawezi kumfanisha na yeye. Eti anaongea kabisa eti kuwa Mo anataka umaarufu zidi yangu. Seriously? Mtu mzima kama wewe unakaa unalingia umaarufu. Dunia leo ni ya kulingia umaarufu. Watu wangapi wamepata umaarufu? Lakini jiulize, umaarufu huo una tija? Umaarufu unaong'ania una tija? Umaarufu wa Mo una tija? Umaarufu wa Mo ni wenye tija kwa sababu Mo anawekeza. Wewe umaarufu wa nini? Wa kuropoka? Kusimama kwenye vyombo, kwenye media kuzungumza, kuropoka.